Elikunda TV.
Nashukuru nimekuona Alikiba.
Eh.
Mimi huwa namkubali sana Diamond Platnumz. Na mimi huwa napenda sana amani. Na mimi kama napenda amani,
Mwache, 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 mwache. Napenda amani.
mimi napenda amani. Na mimi napenda sana kumuona Diamond akiwa na amani katika maisha yake.
Mwache, mwache boss.
Nilifarijika sana nilipoona Instagram yako. Nikajua ugomvi wenu ni nini. Kwa mimi mwenyewe kama shabiki niliamua kujitolea kununua penseli nikuletee Alikiba. Hii hapa brother.
Sawa. Ah, sawa. Shukrani.
Mimi napenda sana amani.
Subiri. Mwache, mwache. Sawa.
Napenda sana amani.
Jamani, huyu anasema anapenda sana amani. Msikilizeni basi. Tumsikilizeni basi kidogo. Anasema anapenda sana amani. Kwa free.
Yeah, niko
Hao watu waandishi wa habari. Huyu anasema anapenda sana amani na ameniletea penseli. Sawa eh? Nataka nikufungue kidogo mdogo wangu. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, na zamani mlikuwa mnafundishwa kwamba tafuta X. Sio utafute X, tafuta njia ili upate X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitalijibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilizani, kwanza kabisa nataka ujue hakuna ugomvi, ni amani kwa kwenda mbele. Umeelewa eh?
nashukuru sana kusikia hivyo.
Ni amani kwa kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nilishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza kuparticipate katika concert anayofanya kwa wakati ule, kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nina yangu ya kuachieve. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa ulionipa. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia pia kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nilikujibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa yeye ni mwanaume, japokuwa nilisema yeye ni mwanaume. Umeelewa? Mwanaume azungumzi tena. Nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile kuna ugomvi mimi na yeye. Na nafurahi sana unamsupport Diamond, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri. Sawa eh? Wala hujakosea. Lakini ugomvi hakuna ugomvi, na hapa ni amani.
Sawa sawa.
Wewe ichukue kanini, lakini lengo langu ilikuwa sio nikufanyaje kuchukua penseli. Sawa baba?
Hapana, kama umekubali kupokea naomba uipokee.
Haina shida. Nitachukua.
Naiomba.
Nakushukuru sana. Karibu sana. Sawa. Haina noma, asante sana. Haya, jamani, hilo nimeshajibu nadhani kuna maswali mengi mlikuwa nayo. Bwana, naomba niholdie hii penseli.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.